Dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. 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 Bwana asifiwe.
Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo hii Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya jumuiya. Asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo umeifanya. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakusifu. Tunamuinua mtumishi wako ambaye Baba ataenda kuliachilia neno lako. Baba, achilia upako juu yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, akaziseme siri zako za ufalme. Mpe ile neema ya ufunuo e Bwana. Achilia mafuta mabichi juu yake, na neno lako e Bwana likashuke mahali hapa kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kufariji, kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kutenda maajabu yako na miujiza yako. Onekana Mungu wa mbinguni kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen.
Tuanze. Hakuna aliyezidisha. Asante. Kwa majina mimi ninaitwa Dr. Flora Lauwo, ndiye mhubiri wa leo. Namshukuru Mungu ametuamsha salama. Semeni asante Mungu. Asante. Tulilala wengi lakini hatukuamka wote. Tulilala wazima, wengine wameamkia mahospitali. Hebu jiambie, kwa nini mimi? Ni kwa sababu Mungu bado anakupenda. Tutakwenda kusoma Zaburi ya 23.
Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wengi tunaelewa Zaburi ya 23, lakini ni wangapi tunaifanyia kazi? Ni wachache sana tunaifanyia kazi. Ukisoma hii Zaburi ya 23 kuna mambo mengi sana utagundua kwamba yanakuzunguka na yanakutetea wewe binafsi, kwa sababu anakwambia ukiwa kwake hautopungukiwa chochote. Lakini pia unapopata matatizo, yeye anakuwekea ulinzi. Tumekuwa tukipoteza ndugu, jamaa, marafiki, watoto, wazazi, tunasikitika mpaka tunamkufuru Mungu. Lakini anakwambia yeye anachukua kilicho chake. Tumetoka kumpoteza mama yetu, Mama Shija. Nakumbuka tulikuja kusali hapa kwenye jumuiya mara ya mwisho ndo tulipomuona akiwa mzima, lakini baadaye tulikwenda kumuona akiwa ni mgonjwa. Tuliongea naye, alituandalia chai, na nakumbuka tuliongea baada ya mahubiri, mimi niliongea naye zaidi kwa sababu pia ni mama ambaye nilikuwa namfahamu sana, na ni mama ambaye ni rafiki wa wifi yangu. Kwa hiyo nilikuwa namfahamu na tulikuwa tunakutana mara kwa mara. Kwa hiyo tulijaribu pia kuteta ile ya kipembeni. Nikamwambia kumbe hapa ndio kwako. Akasema hapa ndio tunapoishi Flora. Na nakumbuka alituhudumia na sahani fulani nzuri sana, yaani sahani za Ufaransa. Mimi navijua vyombo vizuri. Nikamuuliza mama, hivi vyombo yaani ni vizuri, umepata wapi? Akaniambia na watoto nimekuza Flora. Mimi na watoto wengi na wamekuwa wananunulia. Akaniambia hii hapa, hivi amenunulia mtoto wangu yuko Dar es Salaam. Hivi amenunulia mtoto wangu yuko Mwanza. Hiki amenunulia Recho. Kwa hiyo kuna vitu nilijifunza. Lakini nikamuuliza sasa, mbona huwa hauji jumuiya? Akanambia miguu, kutembea kwetu sasa ni shida, mimi na mzee. Lakini afadhali mimi kidogo. Naona mzee yeye anaenda anazidiwa. Yaani naomba Mungu asije akaniacha. Mnasikia hilo neno alilosema? Lakini leo yeye kapumzika, kamwacha baba. Kwa hiyo akasema niombeeni na imani mtakuja tena kusali hapa, na sisi tukiendelea vizuri tutakuja. Nirudi kwenye neno letu ambalo tumesoma siku ya leo. Bwana anasema ameandaa meza mbele yako. Hiyo meza unaijua? Ni wangapi ambao tukiamka asubuhi, kabla hatujaondoka kwenye nyumba zetu, kabla hujashuka kitandani au umeshashuka kitandani, unaomba? Wengi wetu, wangapi jamani mnaomba? Tunaomba wengi sana. Lakini wangapi mnaomba mkiwa mmeketi? Tuanzie hapo. Aha, okay. Wapo kiasi wanaomba wameketi. Wengi wetu tunaomba tumelala. Yaani tena ile unapoamka, unaangalia muda wa kuamka umefika. Mungu, naanza sasa, umelala huko kwa usingizi bado kanakupeleka peleka, ndio unaanza kuomba Mungu, unachanganya na maneno mengine, yaani unalala, unasahau kama ulikuwa unasali. Mnanielewa? Kuna wengine wanaamka tayari wanatirarira kichwani, jana waliyatinginya, wanasemaje? Waliyaweka mengi kichwani. Anapoamka anaomba maneno mawili, lile la tatu anatafuna mdomo. Lakini anayeongea naye nani? Ni Mungu. Angekuwa anaongeleshwa au anamuongelesha yule anayemdai, angeongea akiwa yuko sawa sawa kabisa. Lakini anapomuomba Mungu ambaye ndo amemwezesha kulala akaamka akiwa na nguvu na afya, anaomba, anasinzia, anashtuka, anaomba tena, Mungu anatafuna maneno. Tujifunze kumshukuru Mungu tunapoamka, lakini pia tujifunze kumshukuru Mungu kabla hujalala. Nasema ni wengi wanalala lakini hawaamki wote. Wewe unalala bila kuomba, unaamka bila kuomba, na Mungu anakulinda tu. Tukipita kwa barabarani tunaona makaburi. Wewe unadhani wale waliolala pale walitamani kulala kabla yako? Hakuna anayekubali kuondoka kabla ya mwingine, hayupo. Mimi nakumbuka nilikuwa na bibi yetu alifariki akiwa na miaka 107. Wakati ana miaka 98, tulikuwa tunafiwa. Unajua familia nyingi zimefiwa vijana. Kwa hiyo tulifiwa na kaka yetu mkubwa. Tulipokwenda kuzika, basi tukawa tunaenda kumwaga ili tuweze kurudi safarini. Tukiwa pale tunamwaga bibi. Bibi akawa anaongea, msiondoke, mimi ndo nakufa kesho, msiondoke wajukuu zangu, mtapata tabu, mtatumia tena nauli kuja kunizika mimi, tulieni kidogo, mimi nitakufa. Yaani bibi anaongea ile anaishilia kabisa, mnaelewa? Yaani unaweza kusema Mungu bibi afe kwa sababu ameshakula sana, hebu apumzike, kwa sababu hata kuongea yake ni ya tabu. Najua kilichotumika? Walikuja wajukuu wanaomjua, na wajukuu ndio wanaosumbua sana mabibi. Wajukuu wa Shija mpo? Wajukuu mko wapi? Sasa hiki msije mkamfanyia babu eh? Wajukuu akaja na sinia la chuma. Bibi anaongea ni hawezi kabisa kutoa sauti. Wale wajukuu walipokuja wakaliachia lile sinia nyuma yake mpanga. Bibi alinyanyuka, mnataka kuniua. Bibi si umesema ufe? Kwa hiyo alipoliachia lile sinia, wajukuu akasema, bibi si ulisema utakufa? Mbona sasa unasema tunataka kukuua? Kumbe bado duniani patamu eh? Kwa hiyo hiyo utaangalia ni jinsi gani ambavyo hakuna anayetamani kufanyaje? Kutangulia. Lakini kwa wale wanaotangulia tuendelee kuwaombea na tuamini kwamba Mungu amevuna kilicho chake. Hatujui tunapokwenda huko mbinguni kuna nini. Tumekuwa tukisoma tu kwenye maandiko, lakini hakuna aliyewahi kurudi akatuambia kule kuna moto gani. Hakuna. Lakini kuna kitu kimoja huwa nimekuwa nikikiamini sana, kwamba unapokufa unapumzika na mengi, unapumzika na tabu za duniani, unapumzika na stress, mawazo mengi yaliyoko duniani, unapumzika na fitna ambazo zinaendelea hapa duniani, unapumzika na wafitini ambao wamekuwa ni wachonganishi wako, unapumzika na mawazo ya kwamba leo nitaishije, unapumzika na kwamba fulani amenisema lipi, unapumzika na mengi mengi ambayo hayazungumziki. Kwa hiyo tukubali kwamba tunapopumzika tunapumzika na mengi, japo tunaacha shida na tabu na ukiwa kwa wale wapendwa wetu ambao tunawaacha. Kwa hiyo tuwaombee sana waliopumzika, tuwaombee sana walioko mahospitalini. Mungu aendelee kuwalinda, lakini wale ambao Mungu ameamua kuwavuna tujue kwamba Mungu amechukua kilicho chake. Nakumbuka mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kwenye familia ya Mzee Lauo. Baba yetu alikuwa ni mkorofi, alikuwa mkali. Mungu aendelee kumpumzisha. Baba yetu alikuwa akimchapa sana mama. Na nakumbuka tulikuwa tunalala sana chini ya kahawa. Yaani baba anatutandika, anatufukuza ndani, tunalala chini ya kahawa na mama, mama anatukumbatia. Vijana wake wengine wameshakuwa wamesambaa huko na huko, lakini wale wadogo ambapo ni mimi na dadangu, alikuwa mara nyingi tumepata naye tabu sana.
Kwa hiyo na mama yetu alikuwa ni mgonjwa, alikuwa ana shida ya athma. Kwa hiyo alikuwa akiugua, wote tunakaa kimya kwa sababu kifua kinalia kama redio. Na kuna kipindi alikuwa anakwenda shamba akaanguka akavunjika mbavu. Baba alipoenda kulewa akamwambia, hivi matatizo yote yanakupata, lini utakufa? Unajua mtu akishakunywa anaweza kaongea chochote. Kilikuwa kinatuumiza sana. Sasa siku hiyo mama akawa anaumwa, nimekaa pembeni mama nampetipeti mama, namwambia mama usijali, hii ni dunia tu, mimi ni mdogo. Nikamwambia mama sikiliza, yaani siku wewe ukitangulia kufa alafu mimi nikaenda safari, nitakuwa sirudi nyumbani. Baba akaja akasema mimi ndo nitatangulia. Baba akatokea amesikia, akasema usijali mwanangu, mimi ndo nitatangulia kufa. Ungefanyaje kama ni wewe? Nilitoka jasho kwa sababu kile nilichokisema alikisikia. Niliomba msamaha, niliomba msamaha mpaka nimekuwa lile neno nikawa nalikumbuka. Nimekuja safari nikawa nalikumbuka. Baba yetu akaanza kuugua, alipata saratani ya koo. Nikawa ninaenda nyumbani mara kwa mara, kila nikienda namuomba baba msamaha kwa lile neno ambalo nilifanya nini, nilimwambia mama. Kwa ananisamea na ananiambia mbona unarudia, mbona unarudia? Nikamwambia baba nisamee. Kwa hiyo baba akawa kila wakati ananiambia nimekusamee. Sasa ikatokea ameambiwa na daktari asivute sigara kabisa, lakini pia asinywe pombe kabisa. Na daktari akatuambia baba yenu hatachukua muda mrefu kwa sababu saratani imeshamtafuna sana. Kwa hiyo nakumbuka nilifanya dhambi. Kwa hiyo nilikuwa naenda sasa najaribu kumpa baba furaha. Baba alikuwa anapenda sana kuvuta sigara. Kiasi kwamba alipokuwa hospitali alikuwa anachukua sigara anatafuna ili mradi tu impooze. Kuna watu ambao wako addicted kabisa. Au anajifunika anavutia sigara kwenye blanketi. Anambia mzee Lauo unafanya nini? Kwa hiyo ana hivyo. Kwa hiyo alivyoruhusiwa kutoka hospitali akawa amekaa ndani, anahudumiwa ndani, haruhusiwi kuvuta sigara, wanamnyima kunywa pombe, wanamnyima kila kitu. Kwa hiyo nikasema mimi acha nimpe baba furaha. Si tumeshaambiwa atakufa. Acha tu nimpe furaha. Kwa hiyo mimi nikamnunulia sigara. Nikampa. Nikamwambia baba vuta, lakini nakusimamia hapa mtu asiingie. Nasimama mlangoni, wewe vuta haraka haraka. Akavuta, akaniambia mwanangu leta mkono, akanitemea na mate. Mwanangu Mungu akubariki. Nikamwambia baba wewe usiwe unavuta kila siku, sawa eh? Siku nyingine nikaenda, nikamwambia baba, nini unatamani nifanye nini ili ufurahi? Akaniambia wameninyima kunywa hata kabia mwanangu. Nikaenda nikamwambia bia. Nikamwambia baba kunywa. Akanywa. Akaniambia mwanangu, sasa naomba umuite babako mdogo na kakako mkubwa, kuna kitu nataka kufanya. Nikawaita. Mchaga kukupa shamba ni kitu kigumu sana. Babangu akanipa shamba, akanipa kiwanja, akasema mwanangu, utajenga nyumba yako hapo. Ukiwa unakuja kuona kaburi langu, wewe unalala kwenye nyumba yako. Unaona? Nikafurahi kadogo sana nilikompa. Lakini kumbuka huko nilisema akitangulia mama kufa itakuwaje? Sitarudi nyumbani. Babangu alifariki miaka 10 na kitu iliyopita. Mama yangu bado yupo, ameokoka, anampenda Mungu, anatuombea sana, na katika ile mitambiko ambayo baba alikuwa akifanya hafanyi, na akienda sehemu ambako kumepikwa chakula ambacho kimetumika kwa mitambiko pia hali. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa kutuombea sisi, na athma yake inaendelea vizuri, ana sukari, ana pressure, lakini mwanaye anatengeneza dawa za asili, kwa hiyo napambana na mama yangu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mna amani? Amani mnayo? Kutoka kwa mhubiri wenu wa leo, Mzee Nogo amenitania sana na Mama Madale. Kila nikipiga simu mhubiri wa mahubiri ya Jumamosi, yaani kama wananitisha fulani hivi. Mama Madale kaniambia ole wako ni hubiri nisione kamera. Leo mahubiri watu naona kamera na mziki, ole wako sasa. Sasa leo ni mara yangu ya kwanza kuhubiri. Na Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nitoe pole nyingi kwa familia ya Shija kwa kuondokewa na mpendwa wetu, mama yetu.
Kama nilivyosema, amepumzika na mengi, ameacha baba, ameacha watoto. Nasema Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwapa ujasiri. Kuondokewa na mama sio kitu kidogo, kuondokewa na mzazi yoyote sio kitu kidogo. Mimi nasema kila siku, mama yangu ana miaka 87, lakini sitaki kusikia ameondoka. Mnanielewa eh? Japokuwa tayari ana ile miaka iliyozidi. Kwa naomba Mungu aendelee kumweka na kumlinda. Bibi yangu alikuwepo mpaka akala, akawa anachuma kahawa anakula, anachukua udongo anakula kama mtoto mdogo, lakini bado tulikuwa tunampenda. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mzee, tuendelee kuombea watoto wake, tuendelee kuombea zaidi watoto wake waweze kumtunza na kumlinda mzazi ambaye amebaki. Lakini pia kuna kitu ambacho tulijifunza kutoka kwenye msiba wa Mama Shija. Mama Shija alikuwa ni mtu wa watu. Hivi wewe ulishawahi kufikiria utakapoondoka utasindikizwa na watu wangapi? Utaongelewa mazuri na watu wangapi? Ulishawahi kufikiria kitu hicho? Mama Shija ameacha rekodi ya ajabu hapa duniani. Walitoka watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kumsindikiza Mama Shija. Tuliondoka hapa msafara wa magari zaidi ya 40 kwenda kule kumzika Mama Shija. Kwa hiyo jiandae kabla Mungu hajakuchukua. Jiombee mwenyewe kabla hujaombewa. Jitafakari mwenyewe kabla Mungu hajafanya yake. Tunaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi kutoka Dar es Salaam, naomba uje mbele kidogo tafadhali. Nakumbuka tulipokuja hapa kusali tulimkuta na alisema yeye ni mtumishi wa Bwana. Leo ameomba hapa, nikasema hivi kweli nitaweza kuhubiri? Mbona sasa kama huyu ananifunika kabisa. Karibu baba. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba nimlete kwenu amalizie neno ambalo nimewalisha kwa siku ya leo. Karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Shika mkono wa jirani yako mwambie umekula vya kutosha. Mshike mkono wa jirani yako mwambie umekula vya kutosha. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wamekula vizuri chakula cha Bwana? Wangapi wamekula vizuri chakula cha Bwana? Bwana apewe sifa. Mwambie jirani yako Bwana awe mchungaji wako. Mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie Bwana awe mchungaji wako. Piga makofi, mshangilie Yesu. Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya. Na ni kweli kabisa ya kwamba Bwana akiwa upande wako hautapungukiwa na kitu chochote. Iwe ni msiba hautaona kupungukiwa, iwe ni njaa hautaona kupungukiwa, iwe ni tabu na mateso hautaona kupungukiwa, kwa sababu katika maisha tulio duniani hapa tumepewa kuwazimwa maisha haya kwa muda tu. Nyumbani kwetu ni mbinguni kwa Baba, nyumbani kwetu ni mbinguni kwa Baba, na kule mbinguni ni kuzuri, barabara zake ni za dhahabu, milango yake ni ya lulu. Piga makofi, mshangilie Yesu. Haleluya. Waliooa na kuolewa wanajua thamani ya pete za dhahabu, lakini Biblia inayosoma inaniambia mbinguni barabara zote ni za dhahabu. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sijajua wewe umechagua chaguo lipi, maana Bwana wako wengi. Halo, niseme nisiseme, nilonge nisilonge? Mwambie jirani yako mchague Bwana aliye mwema. Mshike mkono, mtikise, mwangalie usoni, mwambie mchague Bwana aliye mwema. Haleluya. Hakuna Bwana zaidi ya Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa, maana mabwana wako wengi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na Bwana ni Jehova Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ningependa tuombe Bwana. Jina la Bwana libarikiwe, ili awe mchungaji mwema. Naomba simama kwa miguu yako mtu wa Mungu mahali hapa, twende tukamuombe Mungu aliye hai.
Tukamwambie Mungu atutetee, atupiganie, tuishi maisha marefu. Na ni kweli kabisa ya kwamba katika ule msiba nilikutana na dada yangu mmoja akaniambia hivi ya kwamba kaka, Mwanza yote imesimama. Sidhani kama Mwanza kuna mtu aliyebaki, maana wafanyabiashara wote wako huku, watu wote wako huku Nyanguge kijijini. Haleluya. Mwambie yako, chagua kilicho chema. Mshike mkono, wengine waangaliane. Bwana apewe sifa. Watoto wa mama, watoto wa mama Perpetua, shika mkono wa mwenzako, mwambie chagua kilicho chema. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwingine anashangaa hivi huyu ana ndugu naye dada yangu yuko hapa anaitwa Rose. Yeye ni mshonaji pia mzuri sana. Haleluya. Sitaki kumalizia jina la pili kwa sababu sitaki kutangaza biashara wakati kuna dokta la huo hapa na bidhaa nilikuwa naziangalia vizuri. Mshangilie Yesu. Haleluya. Maana usitoke hapa unaondoka na kuna bidhaa pale. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nyanyua mkono wako juu, sema Bwana Yesu nakushukuru. Naomba Mungu wa mbinguni unijalie wema wako, niwe na mwisho ulio mwema katika maisha yangu. Unisaidie Mungu wa mbinguni, uniwezeshe Mungu Baba, kwa kuwa katika maisha haya ni kuweka alama. Nahitaji kuweka alama. Nisamehe Bwana kwa yote niliyoyaishi mpaka siku ya leo. Naomba damu ya Yesu Kristo iyafute mabaya yote, iyafute mabaya yote. Nisaidie Mungu wa mbinguni kuweka alama maishani, kugusa mioyo ya watu katika jina la Yesu. E Mungu mtakatifu, unisaidie Mungu wa mbinguni, niwe na ukumbusho mbinguni. Leo hii ninavunja, ninabomoa, ninaharibu kila nguvu za giza zilizoshika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila tabia mbaya zilizoshika maisha yangu leo ninazikataa. E Bwana Yesu, nisaidie Bwana kuwa mtu mwema katika maisha yangu. Na sasa e Bwana, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya kuzimu iliyonishikilia iniachie. Mapepo, majini, mizimu, roho za uchawi, achia, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, kila roho za madhaifu ziniachie, ziniachie, magonjwa yote toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Sema Baba, nyumba hii tunaiweka mikononi mwako. Mzee Shija na watoto na wajukuu tunawaweka mikononi mwako. Uwape afya, uwape uzima na maisha marefu, uwape upendo na amani. Tunaomba Baba kwa ajili ya watoto wawe na umoja, wakae pamoja kwa umoja, e Bwana, wawe na upendo kwa jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, katika mji huu e Bwana ukazidi kuinuliwa katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Tandika makofi, piga kelele za shangwe, piga vigeregere. Hebu punga mkono wako, punga mkono wako, tandika vigeregere vya Kisukuma. Nataka wamama wapige vigeregere. Punga, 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 punga. Alafu nisaidie kumpa high five jirani yako, mwambie ubarikiwe na Bwana. Kula tano na jirani yako, mwambie ubarikiwe na Bwana. Bariki majirani, bariki, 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 bariki. Haleluya, amen.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.